Wao zama zao walikuwa wanaingiliana kinyume na maumbile. Ilikuwa ni moja kati ya sherehe zinazofanyika katika mikutano, katika sherehe za wazi, halafu wanamume kwa wanamume wanatunga mstari, halafu mwambele wa nyuma anamwingilia wa mbele, wa nyuma anamwingilia anayemfuata, anayemfuata mpaka mstari ukanyoka. Jambo hili lilipokolea katika nafsi na mapenzi ya watu katika nafsi zao, serikali haikuweza kulikataza. Nabii pekee aliyekuwa akisema jambo hili na kulikataza alikuwa Nabii Luti. Lakini kwa kuwa serikali ililiacha, kwa kuwa mamlaka ya dola ambayo ilikuwa na maamuzi ya mwisho juu ya nini au kifanyike na nini kisifanyike, waliliacha. Jambo hili likaendelea kufanyika na shetani akapata nguvu, akaenda katika umbo la kibinadamu, akafika katika eneo la tukio. Shetani akawaambia, akiwa kwenye umbo la kibinadamu, akawaambia, hapa mi naona mnafanyiana dhulma. Kuna mtu mmoja anadhurumu, kuna mtu mmoja anadhurumiwa. Wa mbele anadhurumiwa kwa sababu anaingiliwa, haingilii. Wa nyuma anadhurumu kwa sababu anaingia, haingiliwi. Kwa hiyo hili jambo liende sawa, tengenezeni mduara. Maana yake wa mbele naye apate wa kuingilia na wa nyuma naye apate wa kumuingilia. Jambo hili Ibilisi akalishauri. Waliokuwepo pale wakaona vitu vya kawaida, wakakubaliana. Badala sasa kuwa wanacheza ngoma mstari wameingiliana, wakawa sasa wanatengeneza mduara. Tendo hili likapelekea kuwa ni mchezo uliozoeleka katika jamii.